Hivyo ndugu zangu, kwenye ngazi hii ya mashina ndipo ambapo tunaonyesha uhai na umadhubuti wa chama chetu. Kwa maana hiyo, tunapenda kutoa wito, na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuzingatie kanuni zetu za chama, tujitahidi kufanya vikao vyetu kama ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu za CCM. Kwa sababu kwa hakika ni kupitia vikaoni tutakuwa tunapima utekelezaji wa kazi za serikali, tutakuwa tunapima uimara wa Chama cha Mapinduzi, na tutapima pia utayari wetu kama chama kilichopewa dhamana wa kuwasikiliza wananchi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichochaguliwa kushika dola na kuongoza, lakini Chama cha Mapinduzi kina dhima ya taifa hili. Kwa maana hiyo, kwenye vikao vyetu vya mashina tutapata kusikia wananchi ambao ndio wametupa ridhaa wanasema nini. Je, tunakwenda sawa kama chama? Serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inakwenda sawa? Kwa maana hiyo, tunao umuhimu mkubwa sana kwenye ngazi hii ya mashina. CCM oye! Viongozi wa mashina oye! Wazee wenzangu ambao wameungana nasi leo, ninaona hazina tulionayo. Tuwatumie wazee hawa katika kutoa madarasa ya itikadi. Wao wana historia ya chama chetu, wanabeba kumbukumbu za chama chetu. Kwa hivyo wakati wote tuwe karibu nao, na viongozi wenzangu wote wa ngazi zote za chama, ningependa kushauri kwamba wazee wetu hawa kama ambavyo kila tukikutana wanajitokeza, basi tutumie pia weledi walionao, ujuzi walionao katika kujenga chama chetu cha Mapinduzi. Wazee oye! Wazee moto! Wazee safi!